Mabibi na mabwana, habarini za wakati huu. Karibuni tena katika mfululizo wa kipindi chetu kinachoangazia tabia 10 za watu waliofanikiwa. Tabia 10 za watu waliofanikiwa. Katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili tumeona tabia 6 za watu waliofanikiwa, na leo katika sehemu hii ya tatu tunaona tabia ya 7, ya 8, ya 9 na ya 10 ya watu waliofanikiwa. Nikukaribishe wewe mtazamaji wangu ili tuende pamoja kuhakikisha kwamba tunakamilisha ile duru la tabia zetu 10 za watu waliofanikiwa. Tabia ya 7. Tabia ya 7 ya watu waliofanikiwa ni ile ya kuthubutu hata kama unasikia woga ndani. Watu waliofanikiwa kama binadamu wengine, kuna mahali wanasikia woga kwa ndani kabisa. Na wanaposikia woga, kwa hali ya kawaida ya binadamu, ina suppress, inazima ndoto yako, inakandamiza ndoto yako. Lakini kwa watu waliofanikiwa, wao hawaruhusu woga uzime ndoto yao. Sasa wewe na mimi lazima na sisi tujiangalie. Je, tunataka kufanikiwa? Na kama tunataka kufanikiwa, tunaogopa? Hii woga wa ndani unatufanya tusithubutu kufanya? Basi tujifunze kutoka kwa waliofanikiwa ambao wao pamoja na woga lakini wanathubutu kuendelea kutekeleza yale malengo yao. Tuchukue mfano mzuri wa Bwana Matarajio ambaye yeye alikuwa anawaza hivi, benki wanatoa fedha kweli? Nikienda watanipokea kweli? Sasa sauti ya ndani ya uoga inaweza kumwambia usiende wewe, hawezi kukupokea, wale kuna watu wao wanawapokea bwana, sio kama wewe. Lakini wale wenye mentality ya kufanikiwa, hata wakisikia hiyo ndani anasema nitajua huko huko, mbivu na mbichi nitazijua huko, lakini lazima niende benki nikawaambie nataka kufanya nini ili wao waone watanisaidia namna gani. Hiyo ni tabia ya 7 ya watu waliofanikiwa. Wewe na mimi najua tunataka kufanikiwa, basi lazima kuzingatia ile tabia kuthubutu. Kwa sababu usipothubutu hakitaweza kufanywa. Usipothubutu kukifanya kwa ajili ya ule woga, basi maana yake hicho kitu basi, na maana yake mafanikio wewe tayari unatakiwa uyasahau. Uko tayari kusahau mafanikio? Uko tayari kuacha kufanikiwa? Mimi siko tayari. Naamini na wewe uko tayari. Thubutu hata kama unasikia woga. Tabia ya 8. Tabia ya 8 ya watu waliofanikiwa ni ile ya kukubali kupokea ushauri. Kukubali kupokea ushauri. Ndugu zangu, hakuna mtu ambaye anafahamu kila kitu. Hakuna. Yaani usiogope kuomba ushauri, kwa sababu ni binadamu kabisa, hakuna mtu ambaye anafahamu kila kitu. Nikwambie tu kwamba lile jambo ambalo wewe linakusumbua, yuko mtu amelisomea miaka 6. Wewe unahangaika nitapataje fedha? Kuna mtu kasoma kwa ajili ya kutafuta fedha tu miaka 5. Wewe unahangaika soko nitapata wapi? Kuna mtu kasoma tu kuhangaika masoko, yani kulingana na bidhaa au kulingana na huduma anayofanya, soko atalipata wapi? Wewe unakaa unawaza, mimi Mungu wangu we, nitagombana na serikali, kodi nitalipa namna gani? Yupo mtu kasomea kodi miaka 3. Kwa hiyo tunatakiwa ili tufanikiwe tukubali kupokea ushauri. Tusiwe rigid. Tusiwe rigid, tusijifanye tunajua, tusiwe na kiburi. Kiburi huwa mara nyingi kinadidimiza. Kwa ukiwa na kiburi cha kwamba wewe unajua kila kitu, basi ujue kwamba forget kuhusu mafanikio. Lakini watu waliofanikiwa wote, usifikiri kwamba wale watu wanajua kila kitu. Hapana. Hapa hawajui kila kitu, lakini wanatumia ushauri wa kisayansi. Wanakubali kupokea ushauri kwa wale wanaojua mambo yale. Mwisho wa siku wale wao wanafanya management na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa, basi wanachomoka wakiwa wamefanikiwa. Mimi na wewe tunaamuaje? Tusikubali kuacha kufanikiwa eti kwa vile jambo fulani hatulijui, kwa sababu wapo watu ambao wanaweza kutupa ushauri. Ni swala la kujipanga vizuri, lipi unalijua, lipi ulijui, lipi uombe ushauri, lipi ambalo unaweza ukalifanya wewe mwenyewe. Hiyo ni tabia ya 8. Tabia ya 9. Tabia ya 9 ya watu waliofanikiwa ni hamasa, mwendelezo wa hamasa. Yaani hamasa haikatiki. Kwa sababu ulishapanga jambo lako unataka lifanyike, na wewe ulishasema hili lazima lifanyike, na kule taswira ya maendeleo yale ulishaiona, taswira ya mafanikio umeshaiona. Ile hamasa haitaki kuzimika. Ile hamasa ulioanza nayo day one kwamba mimi nataka niwe hivi, hiyo lazima iende mpaka uchomoke, rafiki yangu. Kama Bwana Matarajio anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa wa nafaka Kilimanjaro, Ndio hamasa alionayo, anatamani kuwa hivyo, na ameshaona ile taswira ya namna ambavyo wamekaa kwenye ofisi, anafanya hili, anafanya lile, namna ambayo anaona malori yake yana nembo kabisa ya kampuni yake yanapita barabarani kwa ajili ya kufanya distribution ya nafaka. Hamasa hiyo inatakiwa iendelee mpaka uhakikishe biashara inakuwa, inakuwa, inakuwa. Kwa hiyo naamini na wewe na mimi, yale ambayo tumejipanga kuyafanya hatutayazima hapo katikati. Nguvu ile ya kufanya haitazimika hapo katikati. Ikizimika tu maana yake tumekwisha, hakuna mafanikio tena. Kwa hiyo ili tupate mafanikio, lazima kile ambacho tumekianza, hamasa ile ambayo tumeanza nayo, tuende nayo mpaka mwisho. Na hii ni tatizo la watu wengi sana. Watu wengi sana wanaanza kitu afu anafika katikati anaishiwa nguvu. Labda kuna mtu wanaita bush lawyers, eh? Kuna watu wanasheria wa mtaani huko, zamani wanasheria, sijasema kuna watu wa mtaani, lakini tunaita bush lawyers, wale ambao wanakushauri tu, lakini sio ukweli wa kile unachotakiwa ufanye. Kwa hiyo kwa namna hiyo unajikuta unapotea. Wewe maendeleo yako hayawezi kutokea, mafanikio yako unayoyatamani huwezi kuyafikia. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba hamasa yetu tulioanza nayo tunaenda nayo mpaka mwisho. Hiyo ni tabia ya 9. Tabia ya 10, ndugu zangu. Tabia ya 10 ya watu waliofanikiwa ni kukubali kufanya maboresho endelevu. Maboresho endelevu. Jambo ambalo unalifanya la mafanikio pengine linahitaji miaka 5, pengine miaka 6. Yaani namna ulivyolipanga, mwaka huu itakuwa hivi, mwaka mwingine itakuwa hivi, mwaka mwingine itakuwa hivi. Lakini mpaka ufikie hicho kipindi cha mwisho, kuna mambo mengi sana ulimwengu umebadilika hapo katikati. Kwa hiyo ukisema mimi nilivyoanza ndio hivyo hivyo, hiyo unasema unakuwa rigid, yani mimi nimeanza hivi na nimesema nitachomokea mahali fulani. Utaachwa. Wakati wewe unapeleka maharage, wenzao sasa hivi wamebadilika, wanataka dengu. Wakati unapeleka dengu washabadilika, wenzao wanataka kitu kingine kabisa. Kwa hiyo lazima tuende na wakati. Mfano mzuri ni mitandao ya kijamii. Mtakubaliana na mimi, miaka hiyo ya ngapi, 80 ngapi huko, mtu akiwa anaangalia Facebook anaonekana kama we muone, we unafanya nini huko kwenye Facebook? Unaona? Lakini jinsi siku zilivyozidi kwenda, mitandao ya kijamii imeonekana ndiyo njia pekee nzuri, kubwa, ya haraka ya kufikisha taarifa, ya kuuza, kutafutia masoko, ya kutafutia mikakati mbalimbali ya kupata mafanikio. Sasa kama wewe ulikaa, hapana, hakuna Facebook, hapana, hakuna Instagram, hakuna Twitter, hakuna, utabaki na neno lako hakuna, na maendeleo utaachana nayo. Usipokubali kufanya maboresho endelevu, basi ulimwengu utakubadili wewe. Na ulimwengu ukiamua kubadili, utakubadili vibaya. Itakubadili kupeleka kwenye njia tofauti kabisa. Kwa hiyo lazima wewe uwe tayari, uwe na flexibility ya kufanya mabadiliko yako wewe mwenyewe. Ndugu zangu, hizo ndio tabia 4 za mwisho za kufanya zile tabia 10. Nikizirejea tena kwa haraka haraka kwamba tabia ya 7 ni ile ya kuthubutu hata kama unasikia woga. Tabia ya 8 ya kubali kuomba ushauri. Tabia ya 9 kubeba hamasa yako mpaka mwisho, na tabia ya 10 kukubali kufanya maboresho endelevu wakati wote. Ndugu zangu, tumefikisha tabia zetu 10 za watu waliofanikiwa, na kwa hakika kama ulisikiza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili na leo uko kwenye hii kipindi cha 3, ukiziweka pamoja unaona kabisa safari yako ya maendeleo, safari yako ya mafanikio. Unaona barabara kabisa imenyooka, barabara ya kupata mafanikio. Nikukaribishe sana kwa mara nyingine tena. Ijitahidi, chukua sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ziangalie kwa mfululizo. Utakapoziangalia kwa mfululizo, basi utapata ule uwanja mpana, uwanja wa uhalisia kabisa, na hizo tabia utazifanyia kazi ili na wewe uweze kufanikiwa. Yule amefanikiwa, kwa nini nisifanikiwe? Yule amefanikiwa, kwa nini mimi nisifanikiwe? Kwa nini ameweza, mimi nisiweze? Hili ni swali ambalo wengi mmekuwa mkijiuliza, na naamini kwa kumalizia duru hii ya tabia 10 tumejibu hili swali. Kwa nini wewe umefanikiwa, mimi sijafanikiwa? Kwa nini yule kafanikiwa, yule hajafanikiwa? Na nini sasa cha kufanya ili wote tuweze kufanikiwa? Ninakushukuru sana. Basi kama umependa, umeona hii video ina maana kwako, ninaomba ulike. Kama ambavyo tumekuwa nikiomba, naomba ulike, lakini ninaomba pia usubscribe kama wewe ni mara ya kwanza unaingia kwenye zoezi hili. Naomba usubscribe, lakini usiache kushare. Usiache kushare. Nimekuwa nikisisitiza tusiwe wachoyo ili tuhakikishe kwamba kwa mara nyingine tena mimi na wewe na yule kwa pamoja Tunafanya hii dunia inakuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Karibuni sana kwa vipindi vingine. Bye for now.